Steve, vipi? Ah, oa mwanangu kuna mshangazi hapa atafuta mtu wa kazi mwanangu.
Bwana mimi nishachoka maisha mtaani ndugu yangu. Bwana nilelewe tu hapa. Wapi? Ni wapi anakaa wapi?
Si hapo kuna gorofa linalojengwa hapo nyuma tu hapo. Huku matoka wapi?
Ah, mimi si nimetoka dukani hapo. Si unaona sasa hivi ngozi yangu zamani ilikuwa jawa, sasa hivi nimetoka kuchukua mafuta hapo. Unaona? Sasa oya unyama. Una dege, inanipa unyevu unyevu na pia na grow natural.
Ah. Vaseline nayapata.
Oya ngoja nikavae kodi mwanangu niingie. Nije odoa. Baila asante mwanangu.
Chafu basi.
Sema na wewe naye angalia naye unapenda sana kulelewa ndugu yangu.
Hapa kulelewa we nini bana ya maisha hamjachoka?
Acha umalio basi na wewe.
Jing. Oho.
Oh Steve.
Wewe Stinyo.
Allah. Allah.
Karibu, ngoja nikamwite mama.
Asante.
Karibu.
Asante. Nimesikia kwamba unatafuta kijana. Nipo. Mtupishe kidogo. Nakusikiliza.
Hivi utaweza kazi kweli wewe?
Yes, of course. Kwa unanichukuliaje?
Kweli natafuta vijana wa kazi na shamba langu Ikwilili. Matuta matano shilingi 2000. Lakini makubwa kidogo.
Mama, ina maana yani kuniita hapa umeniitia masuala ya kilimo? Bwana niambia wewe kwa mshangazi ndugu yangu anahitaji watu wa kazi afu saizi.
We kijana, mbona una aibu wewe? Na vijana wa sasa hivi mbona hamtaki kujishikilia? Hem, niangalie usoni. Niangalie usoni.
Sasa niachie basi.
Mbona unaona aibu? Wewe ulijua nakuitia nini hapa?